Ninakukaribisha Baba Askofu kwa ajili ya salamu zako kama askofu mwenyeji, lakini pia kama mlezi wetu na baba askofu wetu pia. Karibu sana. Makofi kwake.
Mapendo daima. Awali ya yote napenda
Nimesema naratibu mimi. Wewe utaitoa wapi hiyo? Tutaimba baadaye, umesikia eh? Ndio maana basi mwacheni kwanza amalize, alafu si tutamuimbia. Nyinyi msiwe na wasiwasi, mambo yako mazuri hapa. Karibu Baba Askofu, endelee.
Awali ya yote napenda niwashukuru sana hawa ndugu zetu wa shirika la Holy Ghost, Baba Kiara ambaye ni dekano wa dekania ya Bagamoyo, lakini wanashirika wa OSS ambao wametupa nafasi ya kuja kufanyia kongamano katika eneo hili. Nakumbuka viongozi wa TMCS walipokuja kwangu kujaribu kushauriana tutafute sehemu gani tutafanyia kongamano, basi ikabidi tuje hapa Bagamoyo kuongea na hawa wanashirika wa Holy Ghost. Basi tumejadiliana jadiliana, baadaye wakakubali tufanyie hapa. Hongereni na tunawashukuruni sana kwa kutukaribisha hapa. Lakini basi pia kama askofu wa jimbo la Morogoro napenda kuwakaribisheni sana jimboni kwetu Morogoro. Jana sikuwepo kwa sababu nilikuwa na kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii, ingawa mlishaanza jana, nachukua nafasi hii kuwakaribisheni jimboni kwetu Morogoro hapa Bagamoyo. Karibuni sana, jisikie nyumbani. Basi jambo la tatu katika ujumbe wangu ninalotaka kulisema ni kuhusu kituo cha vijana kule Dodoma. Maaskofu tunajaribu kutafuta namna ili muweze kuwa na kituo chenu, na nadhani viongozi wenu wanawakumbusha daima ni nini cha kufanya, na hasa michango. Inahitajika michango ili kukamilisha ujenzi wa kituo kile. Tunapata shida mahali pa kufanyia kongamano. Kwa hiyo tukiwa na kituo inakuwa ni rahisi zaidi, hatutahangaika zaidi. Kumbe mjitahidi kwa michango ile ambayo mnakumbushwa daima. Tena nasikia sio hela nyingi, ni 1000 tu kila kijana. Sasa hiyo isiwashinde, kwa sababu wapo vijana ambao wanagharamia 50,000, 60,000, hata laki kwa ajili ya mtoko mmoja tu wa jioni. Sasa 1000 tu mchango kweli unakushinda? Mjitahidi kuchangia ujenzi wa kile kituo chenu cha Dodoma. Tunawakumbusha mjitahidi sana. Basi lingine ambalo sasa nataka kuwashirikisha kwa dakika chache linahusiana na tabia njema. Tabia njema ni silaha. Tabia njema ni silaha. Wazo kuu la ujumbe wangu wa leo kwenu ni tabia njema ni silaha na heshima ni kitu cha bure.
Heshima kitu cha bure. Wazo hili nimekuwa nikiwakumbusha wanajimbo Morogoro mara nyingi nilipokuwa naenda kutoa kipaimara. Na hilo wazo nililipata kwa sababu tuliitwa viongozi wa dini na wanasheria na maaskari kwenye mkutano mmoja pale Morogoro, kwenye mahakama kuu ya tawi la Morogoro. Basi mahakimu walitushirikisha kwamba kuna kesi nyingi sana za makosa mbalimbali mahakamani, na mfano wakatolea kabisa, tena wakatupa na hata idadi ya hizo kesi. Mfano kesi za ubakaji, wameonyesha kabisa ziko ngapi kwa mwaka ule. Wakaonyesha kesi za ulawiti wa watoto, kuwanyanyasa watoto kwa njia ya kuwalawiti. Wakatuonyesha kesi za mauaji ya binadamu, watu ambao wamekamatwa na kesi za kuua binadamu wenzao, zilikuwa nyingi tu, na makosa mengine, maovu mengine mengi tu. Sasa wakatuuliza swali, nyie viongozi wa dini mpo, kwa nini makosa kama haya yanazidi kuongezeka huku mahakamani? Na wanaoletwa huko kina Joni wapo, kina Ana, sasa lakini pia hata kuna kina Hamisi, kina Juma, kina Asha. Hawa wote ni watu wa dini ya Kiislamu, wa Kristo. Kwa nini nyie viongozi wa dini mpo na mnahubiri kila Jumapili kanisani, lakini kwa nini kuna kesi nyingi mahakamani hivi? Hilo swali lilikuwa ni gumu sana kwetu kama viongozi wa dini. Na hivyo basi tukajaribu kutoa majibu mbalimbali kulingana na dini zetu tuliokuwepo pale. Tukasema hizi tabia basi inategemea wazazi, labda wapo wazazi ambao kweli labda ni wa dini ya Kiislamu au wa dini ya Kikristo, lakini ni watu wa dini kwa jina tu pengine. Na kwa kweli katika mjadala ule, baada ya kujadiliana hasa, ikaonekana kwamba tatizo kubwa liko kwenye malezi, malezi ya watoto. Wanasema mtoto mleavyo, samaki umkunje. Basi tulipokuwa tumemaliza mkutano ule, tukawa na maazimio kadhaa. Moja lililokuwa kubwa hasa ni malezi. Lakini mimi binafsi nilihimiza sana malezi ya dhamiri. Malezi ya dhamiri. Yaani mtoto tangu akiwa mdogo atambue kabisa jambo baya ni lipi aliache, hata kwa kupigwa, na jambo zuri ni lipi alifuate. Kwa hiyo basi tukapewa mtihani viongozi wa dini, tukajitahidi kuwahimiza watu wa hasa kwenye malezi, wazazi wawalee watoto wao katika malezi ya tabia njema, hasa kwa kulea dhamiri zao. Na mimi kwa kuchukua jitihada za makusudi kabisa nikaamua kuandika kijitabu hiki. Nikaamua kukiandika kijitabu hiki Tabia Njema, kinaitwa Tabia Njema ni Silaha na Heshima ni Kitu cha Bure. Na maneno haya, yani niseme kweli, ni maneno ambayo mama yangu Aliniambia nilipokuwa mdogo. Aliniambia, mwanangu, tabia njema ni silaha na heshima ni kitu cha bure. Unakwenda huko shuleni, utakutana na watu wa tabia mbalimbali. Utakutana na wakubwa na wadogo, wote waheshimu. Tabia njema ndio itakayokulinda wewe katika maisha yako. Akaniambia, unaweza ukasoma ukapata degree zako, unaweza ukapata hata kazi, lakini kama hauna tabia njema, degree yako ni bure, na hata hiyo kazi utakayopata pengine utafukuzwa tu. Kama huna tabia njema, hata kazi utakayopata unaweza ukafukuzwa kwa sababu ya tabia zako mbaya. Kwa hiyo tabia njema ni silaha. Maneno yale yaliniingia sana kichwani, na ndio ikawa ndio kichwa cha habari cha kijitabu changu hiki. Kwa kifupi, katika kijitabu hiki nimeandika hasa mfano mambo yanayoashiria kwamba mtu ana tabia njema ni yapi. Kwa mfano maneno yanayojenga tabia njema. Mfano maneno samahani, pole, asante, kumradhi na mengineyo yanaashiria mtu huyu ana tabia njema. Anasema tafadhali, kikukosea anasema unisamehe, ukimpa kitu anasema asante. Hayo ni maneno yanayoashiria mtu ana tabia njema. Mtu umemkosea, unashindwa kumwomba msamaha, unashindwa kusema samahani. Wapo watu wa namna hiyo, wapo kabisa. Yaani tena, yani amekukosea kabisa na anajua, lakini labda kwa sababu amefanya kwa makusudi. Kwa hiyo sasa kwa nini akuombe msamaha? Si amekusudia? Hana sababu ya kuomba msamaha, amefanya makusudi. Sasa unamkosea mwenzako kwa makusudi, kwa nini? Unataka nini? Na kama umemkosea kwa bahati mbaya, kwa nini usimwombe msamaha? Samahani, nimekukanyaga. Sasa unamkanyaga mwenzako, unadhani kama umelikanyaga jiwe? Kwa nini usiombe samahani, nimekukanyaga? Hiyo ni kiashiria kimojawapo kwamba una tabia njema. Mtu anakusaidia, wewe unadhani kwamba ni haki yako, unashindwa hata kusema asante. Kuna watu wengine midomo yao mizito kabisa, yani anashindwa kabisa kusema asante na kitu kishapokea. Anakutazama tu. Kwani ni haki yako? Baba, mama amekulipia ada, umerudi likizo, unashindwa hata kumshukuru. Unadhani kwamba ni haki yako kwa sababu ni wazazi wako wakusomesha. Wameteseka, wanatoka jasho, wanahangaika kwa ajili yako, wanajinyima. Wewe unashindwa kutoa shukrani kwa wazazi. Na shukrani sio maneno tu. Shukrani inaonyeshwa pia kwenye matendo, sio maneno tu. Unatumwa kazi, unashindwa, unakataa. Wazee wanakwenda kazini shambani au wapi sijui, unashindwa kwenda kuwasaidia. Sasa shukrani yako iko wapi? Yaani shukrani sio kwenye maneno tu, iwepo uonyeshe kwa matendo kwa yule aliyekusaidia kwamba uko pamoja naye. Labda mfadhili fulani amekufadhili, amekulipia ada, amekusaidia hiki au kile, unashindwa kusema asante. Waswahili wanasema anayeshukuru Na ni sehemu yetu ya kuonyesha kwamba tuna tabia njema. Na mtu unapomshukuru anajisikia furaha na anapata moyo wa kuendelea kukusaidia. Tuwe watu wa shukrani kwa wale wanaotusaidia. Hiki ni kiashiria kimojawapo pia cha tabia njema. Unapomwona mwingine anateseka, unampa pole, unamwonea huruma, unampa pole. Pamoja na pole, pole pia isiishie tu kwenye maneno. Unapompa pole mtu, lakini uendelee, usonge, upige hatua moja mbele, kuangalia namna gani kupunguza mateso yale anayoyapata. Unajua watu wengine hawajui kufariji. Kuna ndugu yangu mmoja amenisimulia, jirani yake amekuja kumwona, alikuwa anaumwa. Jirani yule akaja kumsalimia, akamwambia, "Ah, pole sana. Yaani ugonjwa huu kweli sijui kama utapona." Yaani badala ya kumtia moyo mgonjwa, yani yeye anasema kwamba ameenda kumfariji mgonjwa. Anasema, yani jana nilikuona ulikuwa na nguvu kidogo, leo umelegea kabisa. Lo, sijui kama utapona kwa kweli ugonjwa huu, pole pole sana. Alafu anaondoka. Sasa mtu huyu amekwenda kweli kumpa pole au ameenda? Kuna watu hatujui hata kuwafariji wenzetu, kuwapa pole. Pamoja na kumpa pole kwa maneno, umuulize changamoto alionayo. Sasa vipi leo naona kama nguvu zimepungua kidogo. Sasa ni kwamba hujala au? Ah, mimi ndio kweli sijala. Sasa kwa nini? Ah, sina chakula. Sasa wewe ukatafuti chakula umpe sasa apate nguvu. Ndio kumfariji mgonjwa huko. Sio pole tu na kuona umelegea zaidi na sijui kama utapona. Sasa kamtafutie uji, kamtafutie labda hata dawa, hela ya kununua dawa hana. Umuulize changamoto anazopata, alafu umsaidie kadiri unavyoweza kwamba sina dawa. Basi unaenda kumnunulia dawa unampa. Hiyo ndio namna nzuri ya kumpa mtu pole, na ndio tabia njema, ndio tabia inayokujengea wewe heshima, ndio inayokupa wewe ile hali ya kuitwa wewe mtu, una utu. Kuna watu wengine wanasema, ah, huyu mtu nayo sasa si tunamuona ni mtu, manake hana matendo ya utu, ni mnyama, yaani kama mnyama tu, hana heshima, hana adabu, hana utu, hana tabia njema. Hayo ni baadhi ya maneno yanayoashiria kwamba mtu ana tabia njema. Samahani, pole, asante, kumradhi, tafadhali, niwie radhi, nisamehe. Kwenye dhamiri zetu, malezi, wazazi wanatakiwa kuwalea watoto kwenye dhamiri zilizo njema. Yaani kama tunavyosema, mtoto mkunje angali mbichi. Mtoto anapokosea, ingawa kwamba Mwenyezi Mungu ameshaandika sheria yake ndani ya mioyo yetu kwamba yani tunatambua ukitenda baya hakika unatambua kwamba hili ni baya, na ukitenda zuri unatambua kwamba hili ni zuri. Lakini watoto lazima waelekezwe tangu mwanzo kabisa. Watoto akili zao kidogo hazijakaa sawa, wanaweza akafanya mambo mabaya, maovu, wapigwe hata kupigwa, kuelekezwa kwamba hili halifai, acha. Kuna wazazi wanaodekeza watoto, wanaodekeza watoto. Mtoto anatenda jambo baya kabisa, anamwacha.
Au jirani anamuonya mtoto na pengine wakati mwingine hata anampiga. Ugomvi huo sasa utakuwa ni wa familia. Wazazi wanakuja juu, kwa nini umenipigia mwanangu? Ah, nimempiga ana tabia mbaya, amefanya hili. Ah, kwa nini umempiga? Yaani unakuwa ni ugomvi. Mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio akiharibika anaweza kuja, yani manake ni jamii nzima inaharibika, ataleta madhara kwa jamii. Kwa hiyo tabia inategemea sana wazazi na au walezi. Kumbe nyinyi ndio taifa la leo na kesho. Wengine mtakuwa walezi, mtakuwa wazazi. Watoto mwalee vizuri tangu mwanzo, hata kwa kuwapiga. Mtoto anayedekezwa baadaye anaweza kuleta balaa hata kwenye familia, licha ya kwenye jamii. Kwa hiyo malezi ya dhamiri ni ya muhimu sana, kwa sababu dhamiri ndio kitivo cha maadili. Dhamiri ni hatua ambayo sheria za maadili kwa ujumla zinatendeka kivitendo, ambapo mtu anataka kutenda au ameshatenda humwambia mtu wajibu wake hasa, au humhukumu mtu matendo yake ya zamani. Yaani dhamiri ndani, ukifanya jambo baya, dhamiri inagonga, inauma, inakuumiza. Na ukitenda jambo zuri, dhamiri inakupongeza. Na ndio maana mtoto akitenda jambo zuri, wazazi ingefaa sana wawapatie watoto zawadi wale wanaotenda vizuri, lakini wale wanaotenda vibaya ndio wapate adhabu. Kuonya, kuelekezana watu wanapokosea ni jambo la muhimu sana. Hata vijana tujaribu sana, tujitahidi sana kuonyana na kuelekezana. Unajua tumepitia malezi tofauti tofauti, wengine amelelewa na bibi, mwingine kalelewa na babu, mjomba, shangazi, nani. Sasa wakati tunapokutana pamoja ndipo nafasi nzuri sana ya kuweza kuelekezana. Pengine hujui vizuri mambo yanavyokwenda katika jamii. Unapoelekezwa na wenzako usiwe mkali. Waswahili wanasemaga msemo mwingine, wanasema asiyefunzwa na mamae, asiyefunzwa na mamae anafunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo vijana huko muonyane onyane, kama mwingine anaenda njia ya potofu unamwelekeza, maana usipomwelekeza atakapotumbukia shimoni na wewe unahusika. Timiza wajibu wako. Na wewe unayoonywa au kuelekezwa usiwe mkorofi, ukubali kuelekezwa kwenye njia iliyo sahihi. Hivyo basi ninawasihi sana sana mjitahidi kujifunza kuwa na tabia njema. Tunu zenye thamani kwa maisha ya binadamu pia hizo zinaashiria mtu ana tabia njema. Mfano kuwa na upendo. Hapa tunasema tuonyeshe upendo kwa matendo. Upendo ni jambo ambalo linaashiria pia kwamba mtu ana tabia njema. Huyu Scott Peck katika kitabu chake The Road Less Traveled ametoa maana nzuri sana ya upendo. Anasema kuwa upendo ni kujitoa bila kujibakiza kwa maendeleo kamili ya msingi kwa mwingine. Ukimpenda mwingine kikamilifu, utapenda kuona kuwa anafanikiwa na anakuwa tayari kumsaidia bila masharti yoyote.
ili afikie malengo yake yanayokubalika na yenye kuleta furaha kwake na kwa jamii kwa ujumla. Haya yameandikwa kwenye kitabu cha Brian Tracy kinachoitwa Maximum Achievement, ukurasa 292. Maana ya upendo imeelezwa vizuri sana pia na Mtume Paulo kwenye waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura 13 mstari wa 4 hadi wa 13 kwamba upendo ni uamuzi wa kujituma. Kuwapenda watu wote ni kumtendea kila mtu yale yatakayomfanya akue kiutu na awe na furaha. Upendo ni utimilifu wa sheria. Msiwe na deni na mtu yeyote isipokuwa deni la kupendana. Warumi sura ya 14 mstari wa 8 hadi wa 10. Hapa binadamu tukipendana bila masharti, hapa duniani panakuwa ni mahali pazuri sana pa kuishi. Tutaishi kwa furaha na amani tele kama tukiwa na upendo wa kweli kwa matendo. Hivyo upendo ni kiashiria kingine cha tabia njema. Lakini kuna kiashiria kingine cha tabia njema kinaitwa uadilifu. Kuwa mwadilifu. Mwanamuziki mmoja anaitwa Bob Marley. Huyu mwanamuziki Bob Marley aliwahi kusema kuwa umaarufu au ukuu wa mtu haupo katika wingi wa mali au utajiri alio nao, bali katika uadilifu. Yaani heshima, umaarufu au ukuu wa mtu haupo katika wingi wa mali alizo nazo au utajiri alio nao, bali katika uadilifu. Maana ya uadilifu ni kuishi kulingana na kanuni za maadili kwa unyofu na kwa uaminifu. Uadilifu ni pamoja na kuwa na dhamiri hai ambayo huongoza katika kutenda mema, kutenda haki bila kupendelea upande wowote. Haki ni kumpa mtu kile anachostahili bila kujali dini, kabila au ubaguzi wa aina yoyote. Kumpa kitu anacho kila mmoja kile anachostahili ndio haki. Kusikiliza kwa moyo wako na kutenda yote kwa usahihi ni uadilifu. Matendo yanayoonesha mtu huyu si mwadilifu yako mengi, ikiwa ni pamoja na wizi, ikiwa ni pamoja na rushwa na matendo mengine mengi ambayo yanawanyima watu haki. Ni kukosa uadilifu. Matendo hayo kwa mfano, kinyume cha uadilifu ni kama ufisadi, uzinzi, uasherati, wivu, hasira, uchawi, wizi, utapeli, ulevi, yani yako mengi naendelea Ulafi, uchoyo, yani naendelea, yako mengi kweli kweli. Una ubishi wa bure, kuna majitu mabishi, yani kero, magomvi, yani kuna watu wagomvi, yani anachokoza watu kwa makusudi wapigane. Kwa nini? Yani kuna vijana wengine wakorofi, yani anakuchokoza kwa makusudi mpigane. Akiona utaki, yani wewe mpole mpole anakutukana kabisa au anakukata ngwara, yani kusudi mpigane yani. Huu ni ukosefu wa uadilifu. Magomvi ya nini? Matendo hayo yote yanaenda kinyume na uadilifu na ni matendo maovu, yanatoka kwa shetani haya. Biblia inatuonyesha wazi kabisa. Hivyo basi ni vema tuyaepuke matendo hayo Ambayo ni kinyume cha uadilifu na ni kinyume kabisa cha maadili ya kibinadamu. Mvumilivu hula mbivu. Uvumilivu ni fadhila au hali ya kukabiliana na mateso. Ni hali ya wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Wagalatia sura ya 5 mstari wa. Ni hali ya kuwa na utulivu wakati wa mateso. Kuna watu wana paniki, akipata mahangaiko kidogo ana paniki. Ana paniki mpaka yani tatizo linakuwa kubwa zaidi hata kama lilikuwa dogo. Pale. Yani popote utakapoishi, popote utakapokwenda, ukiwa na tabia njema, watu watakuheshimu, watu watakupenda, utaishi na watu kwa furaha kabisa na amani. Basi huo ndio ujumbe wangu ambao nilitaka niwashirikishe siku hii ya leo kwa ufupi. Na basi ukitaka zaidi, basi kuna vijitabu, kuna.